Najua mke wangu hayuko hapa, yuko nyumbani, kuna wageni wangali nyumbani. Najua tutashukuru baadaye tena kwa kusema kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda kwa ajili yetu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pasta Kizabi, karibu sana. Kisha Pasta Kizabi itakuwa Pasta Furahisha. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa sababu tuko nyuma yako mama, kama unatuongoza. Mimi napenda kumwimbia Mungu wimbo. Haleluya. Napenda kumwimbia Mungu wimbo. Kushukuru kutakuya juma hiyo, lakini leo napenda kumwimbia tu wimbo. Sasa wakati nilianza kutafuta wimbo kamoja ambayo kadri nitakumbia na mimi Mungu, nikaona nyimbo yote wameshaimba. Na kwa kupiga sasa Biblia iko inaniambia mimi nasema mwimbieni Bwana wimbo. Ndio na mimi nikatafuta kangu. Haleluya. Ya, basi wakati nilipotafuta kangu na vile akaja kuwa na wapiga vinubi, mimi mwenyewe nitapiga kinubi kukinywa. Haleluya. Wimbo wenyewe ni huu. Roho wa Bwana alishuka juu ya Yefuta, akapita kwa Gileadi na kwake Manase. Roho wa Bwana alishuka juu ya Yefuta, akapita kwa Gileadi na kwake Manase. Natoka Mispe wa Gileadi akapita kwa wana wa Amoni. Yefuta kaapa kiapo kwa Bwana na kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, kama kweli hutatia wana wa Amoni katika mikono yangu, nitakutolea atakayekuwa wa kwanza kukutana nami nikirudi salama kutoka vitani, hakika nitamutoa kwa sadaka ya kuteketezwa. Hakika nitamutoa kwa sadaka ya kuteketezwa. Yefuta alipofika nyumbani mwake, binti yake akawa wa kwanza kumukaribisha kwa michezo. Alikuwa mtoto wake wa pekee ambaye hakuzaa mwana wala binti. Alikuwa mtoto wake wa pekee ambaye hakuzaa mwana wala binti. Yefuta mtoto wake akamtoa mkononi mwa Bwana. Yefuta akatimiza kiapo chake, akamtoa mtoto wake kwa Bwana. Ti, tiriri, ti, tiriri, ti, tiriri, ti, tiriri, ti, tiriri, ti, tiriri. Wakristo wengi wamemwambia Mungu wanapopatwa na magumu maishani, Mungu akisha Waovu wako kama gomo, wanashindwa kutimiza viapo vyao. Nimeona wengi wanapogonjwa na kusema mengi mbele ya Mungu. Ukiniponesha takukumbuka. Wakishapona wanasahau. Hata wamama wengi wenye mimba wasema Mungu akiwafungua watamtolea kuku na yai. Wakishazaa wanasahau yote. Yefuta yeye alitimiza kiapo chake mbele ya Mungu. Yefuta yeye alitimiza kiapo chake mbele ya Mungu. Mungu akapendezwa na tendo hilo. Na wewe tangu leo uanze kutimiza kiapo ulichoapa mbele ya Mungu. Bwana awabariki.